Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Mpenzi mtazamaji wa Maliyaga TV, na hii ni Breaking News inaletwa kwenu na Doris Maliyaga. Baada ya tukio la nguruwe kuvamia msikitini maeneo ya Tabata Kisiwani jijini Dar es Salaam na kupelekea imamu mkuu wa Masjid Firdaus Ustaz Twalib Hassan Bakari Nyumba kuwataka waumini wa dini hiyo kubeba mapanga, magongo na silaha nyingine ili kujihami, jambo ambalo lilizua taharuki kwa wakazi wa eneo hilo. Taarifa hiyo ilitolewa kwa kipaza sauti na kupelekea watu mbalimbali kupatwa na mshituko, ambapo jeshi la polisi lilifika eneo hilo kwa ajili ya kujionea na kuhakikisha hali ya usalama katika eneo hilo. Lakini vile vile ilifanya mahojiano na wahusika, kisha mkuu wa operesheni mkoa wa kipolisi Ilala ACP Ame Anange alitoa maelekezo kwa mwenyekiti wa serikali wa mtaa Alhaji Rajabu Chala, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Imamu wa msikiti akawa anatangaza, Waislamu wote mlioko hapa majirani, mwenye shoka, mwenye panga, si mwenye mawe, wasogee huku juu. Sasa mimi ndio nikawa nauliza sasa, kwa nini itokee taharuki ya namna hiyo kwa kanguruwe kamoja? Kwa nini tu isitolewe taarifa tu, bwana, kuna mnyama amekuja huku labda kwa bahati, na stili bado kuna kijana alikuwepo anafukuza. Kwa nini wasimueleze tu kwa lugha ya kawaida ya kibinadamu tu, bwana, mrudisheni wadudu wenu wapi? Kwenye maeneo ya ndugu yenu, mdudu wenu ameshatoka amekuja huku. Sasa nashangaa kwa nini imamu tena, nafikiri ni mtu mwenye busara, atumie lugha kama lugha ya uchochezi ya aina hiyo. Na sisi ni Watanzania, hatujafika huko. Hata angekuja kulalamika kibinadamu, tungeongea kibinadamu, tungeweza kuyajenga kibinadamu.
Kwa hiyo huyu nguruwe amesharudi hapa.
Nguruwe nasikia amesharudi huko.
Na wanaomiliki hapo ni mbali na wanaosimamia, wewe umesimamia, wanaomiliki kina nani?
Yupo. Ngoja tumtafute, atatoka mama. Ngoja ni.
Naomba.
Nilichoambiwa moja, hawa wanyama sio mara ya kwanza leo kufanya tatizo hilo, ni mara kwa mara, lakini sio kwenye taasisi tu, kwa maana ya msikiti na taasisi zinginezo, lakini pia kwa wananchi ni vurugu. Haya mazingira ninavyoyaona hayajakaa kirafiki kuweza kuzicontain shughuli ambazo wanazifanya hapa. Sasa namtaka mmiliki wa nyumba hii, sawa, tukutane naye kituoni.
Wanaofanya shughuli za kiuchumi ni ujasiriamali mzuri, hatuna kipingamizi cha kuendelea, lakini mazingira haya wayadhibiti, watujengee ukuta, sawa, waweke na nani hii, ili wale wapenzi wanakuja mahali ambapo pamekuwa contained tayari, na wale ambao nani, ambao miiko, sawa, wanazingatia miiko ya imani zao, wao hiari kuja huku wanapotaka, maana tutakuwa tunajua mpaka wamepenya wakaingia huku walikuwa wamedhamiria, umeelewa? Na sidhani kama tutalipata tatizo tena la kuvamia kwenye makazi ya watu hawa wanyama. Sijapata nani hii vizuri, lakini naamini inawezekana yule mnyama alivurugwa, umeelewa? Alivurugwa, ndio maana akatoka anakimbia ovyo ovyo, na hii ni hatari, anaweza kajeruhi watoto, anaweza kajeruhi watu, kitu ambacho hatuhitaji tuwe na vitu vya namna. Ndugu mwenyekiti, nimemwelekeza OCD, lakini wewe ndiye msaada wetu mkubwa katika muhimili wetu wa polisi jamii, kwa maana kwamba tushirikiane serikali na mtaa, sawa, kuhakikisha ili tuone ambao hautaathiri tena. Kwa hiyo huu mwenyekiti huu kama anataka kuendelea na biashara hizi, maanake ajenge ukuta, adhibiti. Hii itatusaidia kutenganisha.
Itakuwa muda wa kurithishana.
Hicho ndicho ninachoagiza, lakini afike kule, mfungue jalada la uchunguzi, tubaini ni kina nani sawa ambao wanashughulika hapa. Mwenyekiti, sisi tuna kwenye polisi jamii tunasema daftari la wakazi. Hii ni shughuli, lazima tuwaelewe wanaofanya shughuli hapa ni kina nani. Tena ikiwezekana watuambie hata hao wanaoleta hao wanyama, kwa sababu upo uwezekano siku moja ukakuta wanyama wametorokea kwenye magari
Inatokea mara kwa mara.
ikawa ni mtafaruku. Kwa hiyo wakija, manake tuwasaidie kudhibiti,
Tunajitahidi inatokea
tuwe tunatambua. Hicho ndio kitu ninachoweza
Kwa sababu kama reaction ingekuwa kubwa zaidi ya waumini au watu wa imani tofauti, hapa tungekuwa tunazungumza madhara mengi sana.
madhara.
Kwa hiyo tuzuie kabla madhara mengine hayajaweza kutokea. Nadhani tukifanya hivyo kama alivyoelekeza afande, mambo yatakaa vizuri.
tushirikiane. Najua ni mchakato mrefu na ataingia gharama, lakini tuhakikishe wao watajichanga, watakaa waangalie kati ya kupata na kukosa kipi kina manufaa, kwa maana kwamba kama wanaona kupata ni kuzuri, ni kutamu, manake wajenge haraka ukuta ili waendelee na shughuli zao.
Tushirikiane. Sawa. Sasa afande, kama nimekuelewa, tutasimamia.
Haya, nashukuru sana. Osi, nadhani wewe utachukua nafasi. Mwenyekiti, nadhani mtendaji pia tushirikiane naye. Najua saa hizi kwake si ajabu akawa
Yupo hapa
mtendaji, mbona umejificha? Habari ya kwako za kazi?
Nimepokea afande. Salama. Salama.
Marhaba.
Nimepokea, tutasimamia
Naomba tusaidiane. Hawa ni wananchi wetu, ni wapiga kura wa Mheshimiwa Rais na wabunge na watu wengine wote, lakini hawa hawa ndio ambao wanasababisha madhara kwa wengine. Kwa hiyo tukae kama jamii tuweze kumaliza hili kwa kushirikiana. Mimi nawashukuru. Ngoja niendelee. Nilikuwa nakimbizana kwenda Ukonga, kuna matukio kule ambayo naenda kufuatilia. Kwa hiyo naomba mniruhusu niende. Tutaendelea kuangalia kama kuna lolote linajitokeza tutajulikana. Haya, Mheshimiwa, nawashukuru sana. Haya, asante. Jamani, asanteni.
Alhaji Rajabu Mbwana Chala, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kisiwani.
Huko umekuja mbali sana hapa zamani, pole sana.
Labda tumekusanyika hapa, kuna tukio limetokea hilo, labda unaweza kutuelezea?
Au ungekuwa mwenyeji ungekatiza katiza huko, lakini sasa hii njia itakuchanganya.
Ndio, kuna tukio limetokea la nguruwe kuingia kupita kwenye nyumba za watu pamoja na karibu na msikiti.
Ukishafika tu,
Kwa hiyo ile ileta mtafaruku kidogo.
ukishafika hapo ami, ukikunja sasa kwenye reli hapo unakunja kushoto.
Hii ni mara ya kwanza au waga inatokea mara kwa mara?
Yaani ni mara kwa mara kusema ukweli. Mara kwa mara tumetoa kesi ofisini na tuliwaambia, tuliwapa maagizo ya kujenga fensi hawa, lakini wanakaidi kwa kusema kweli.
Reli tu ukishaivuka tunakunja kushoto. Hapo hapo unakunja kushoto, unakuja huku Tabata Kisiwani. Tabata Kisiwani kuulizia zahanati ya
Anayetakiwa kujenga fensi sasa hapa ni nani?
Ni mwenye
serikali.
Ni mwenye machinjio.
machinjio.
Ndio hapo hapo kwenye huo msikiti mdogo.
Bwana, hili swala hili baadaye likapelekwa mbele zaidi kata huko ili lifanyiwe kazi, lakini huko linafanyiwa kazi, huko matatizo yanaendelea.
Kwa hiyo hii iko huko inashughulikiwa.
Huko kwa kata limeshafika huko linashughulikiwa.
Na kwa mujibu wa kiongozi hapa ametoa maagizo, amesemaje?
Kiongozi amesema kwamba, afande amesema kwamba kwanza aende polisi huyu mama mwenye machinjio na au wamiliki wa machinjio, lakini hapa patengenezwe utaratibu wa kuwekwa fensi ya aina yoyote ili wakishusha nguruwe hapa wawe wanaingia ndani wasitoke nje.
Na limepewa muda au?
Kwa sababu kwanza anatakiwa afike polisi kituoni, kule ndo atapewa muda.
Na wewe ulisikia hizo nanili kwamba watu waje kuna nguruwe ameingia na nini?
Na alikuja mtu kule kunipa taarifa kwamba kuna tangazo limetoka. Kwa hiyo na mimi nikapiga kwa kamanda wangu wa ulinzi shirikishi ili atume polisi. Kwa hiyo bahati nzuri imekuwa hivyo, waheshimiwa wamefika mapema sana.
Sawa.
Kwa hiyo hili ni eneo la machinjio
Hapa tayari
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.